Wenzetu. Lakini binafsi mimi ninaogopa sana movement za wasomi. Movement za wasomi wenye njaa ndio movement mbaya. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa chama cha TPTU ambao tunahusika na walimu NETO, na kwa namna vile ambao wenyewe mliofuatilia, baadhi yao ni walimu ambao wako kwenye shule za private. Lakini hata kama wasingekuwa kwenye shule za private, ni walimu wenzetu. Kwa hiyo sisi kama chama cha wafanyakazi, hawa ni wanachama wetu watarajiwa. Leo au kesho wakipata ajira, tutawafuata tuwaombe kuwa wanachama. Hatuwezi kuwaacha msiba huu ukawa kwao. Tutakuwa watu ambao ni mamwenda wazimu na hatuna utu kabisa, kwamba wanahangaikia hizi fursa za ajira tukawatelekeza kwamba watajijua wenyewe. Mwisho wa siku wakipata ajira, watajua sisi tuliteseka kuomba hizi ajira, nyie kama vyama mnakuja kufanya nini? Kwa hiyo mimi naomba tu nitoe wito kwa vyama vyote vya wafanyakazi nchini kuungana na hawa wadau kuishauri serikali panapowezekana, kama tunavyofanya sisi kwa siku ya leo, panapowezekana, ili waweze kupata mahitaji ambayo wanahitaji. Kwa hiyo movement za wasomi ni mbaya. Kwa hiyo ni movement ambazo lazima tuziendee kwa busara kubwa, umakini mkubwa, tuishauri serikali na wao tuwashauri, ili mwisho wa siku waweze kupata haki yao. Kwa hiyo uhusiano wa kulizungumzia hilo kama sisi kama TPTU ni walimu wenzetu.